So we're back. Kwa mara ya kwanza BMW wamekuwa na funguo ambazo zina muonekano mzuri kidogo. Yaani like sijui design ameitolea wapi, lakini it looks way much more better compared na zile za F30 generation ya nyuma za BMW. Sasa swali ambalo tunatakiwa tujiulize leo ni kwamba tuassume mtu sasa hivi una kibunda chako somewhere between milioni 40 mpaka milioni 45 mpaka 50, unataka ka compact SUV ambao kapo classic, unique, fancy fulani hivi, lakini magari ya Kijapani hayakupendezi sana. Yaani kile ukiangalia Japani hamna gari ambayo inakuvutia. Una option ya magari gani? Well, kwa sisi huku Tanzania au niseme Afrika hatuwezi kuanza kuconsider magari ya Marekani kwa sababu cha kwanza ni left hand drive. Kwa hiyo tumebaki na market hii moja tu ambayo ni market ya Europe. Na compact SUV za Europe ambazo zinafahamika ni chache. Mtu anaweza kusema kuna Audi Q5, kuna Audi Q3, kuna BMW X1, kuna Volkswagen Tiguan. Option ni nyingi kidogo, lakini sio nyingi sana kutokana na budget tuliyokuwa nayo. Sasa tuchukulie hii budget ya 40 mpaka 45 million hapa. Unataka gari classic, ni gari gani ambalo unaweza ukalinunua? Well, this is where hii funguo inahusika. Hii funguo ni funguo ya BMW X1 F48 generation ya pili ya BMW X1 ambayo imeweza kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2022. Na kwa bahati nzuri sana leo actually tunayo. Kama kawaida yetu sisi tunaletea magari ambayo kidogo ni unique ili muweze kuyajua, msiyaogope. Next time unataka kununua, unanunua. Take a look at this car hapa nyuma yangu. Sijui kama linaonekana kwenye frame, lakini ngoja niweke kwa hivi linaweza likaonekana vizuri. Sasa I'm gonna be honest wazee, kiukweli sawa. I'm gonna be honest. I'm not a very big fan wa X1. Lakini again that's my opinion. Kwa hiyo my opinion mimi inakaa pembeni. Sasa hivi nataka tuniwape a very professional advice kuhusu hili gari. Generation ya kwanza ya BMW X1 ambayo ilianza kutoka mwaka 2009 mpaka 2010 na 2015 16 hivi, si ndio? Ile pale haikuwa hata X1 kiukweli, ilikuwa ni 3 series kwa sababu everything ambayo kwenye ile gari ilikuwa ni ya BMW 3 Series E90. Ilikuwa imetengenezwa kwenye platform ya BMW 3 Series. Na ndio maana kama unakumbuka X1 ya generation ya kwanza ilikuwa inavuta tairi za nyuma, ilikuwa ni rear wheel drive, which it was a bit strange kwa compact SUV kuvuta tairi za nyuma kwa sababu compact SUV nyingi zinakuwa zinavuta tairi za mbele. Sawa. Lakini kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, tulivyoingia generation ya pili sasa, BMW akasema ah, hapana. Sasa hivi X1 inakuwa kwenye platform yake tofauti ambayo inaitwa UK platform nafikiri. Sasa kwenye hii platform hapa tukaweza kupata sasa diversification niseme ya BMW X1 kwa sababu for the first time kwanza ikawa inakuja inavuta mbele, lakini pia kuna option ya X-Drive ambayo inakuwa fine inavuta tairi zote nne. Hii option tuliokuwa nayo sisi hapa ni BMW ambayo ni X1 ambayo ni X-Drive X25i. Sawa? That means inavuta tairi zote nne. Sasa kwa watu ambao mfahamu, ukiona BMW imeandikwa BMW S Drive ujue inavuta either ni mbele au nyuma, inakuwa ni two wheel drive. BMW kuna BMW imeandikwa X Drive ujue hiyo hapo ni BMW ambayo ina four wheel drive. Kwa maana hiyo inavuta tairi zote nne. Hii tuliokuwa nayo hapa inavuta tairi zote nne. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo nataka tuambie kuhusu hii gari. Sawa, ambavyo tutaendelea kuambia tunafanya vile, lakini cha kwanza just to take a look ya ile gari jinsi lilivyo, umeona muonekano wake. Ukianza kuangalia hapa imeanza kuja na hizi grill ambazo ni za plastiki ambazo ni kubwa kidogo. Hii ni ya mwaka 2018, lakini pia inakuja na hizi LED lights. Kuna fog lights hizi hapa, kuna proximity sensors ziko huku chini ambazo ni the usual things ambazo tumevizoea kwenye magari ambayo ni ya kisasa sasa hivi. Na upande huku kuna hizi pins kwa ajili ambazo kiukweli hazina maana yote, ni just for design, lakini hazija design kwa ajili ya kuingiza hewa kwenda kufine kuoza tairi. Hazija design kwa ajili ya hiyo kazi, zimewekwa tu for show. Umeona? Kitu kingine ambacho ni interesting kwenye hii gari ni kwamba sasa kama nakumbuka X1 ya mara kwanza, ile generation ya kwanza ilikuwa ni ndefu sana. Kwa hiyo hapa imekuwa ni fupi. Lakini just because imekuwa fupi haimaanishi kwamba hii gari ina any disadvantage. Sawa, ukija kuangalia kwa pembeni huku, kama unaweza kuja kuangalia kwa pembeni hapa. Sawa? Utakuja kugundua kwamba kweli hii hapa ni fupi. Na ni fupi boma by almost kama inchi 3 kwa urefu mzima, lakini somehow wheelbase imeweza kuwa maintained. Wheelbase ya kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo make no mistake, ili gari ndani bado ni kubwa kinoma, na actually you'll be surprised kwamba hii gari ndani ni kubwa kuliko hata BMW X3, which is a bit strange. Sawa? It's a bit strange kwa sababu X3 ukianza kuangalia ndo compact SUV ambayo kidogo ipo chini ya X5. Kuna X7, afu kuna X5, afu kuna X3. Sasa hii hapa wanakwambia ndani ni kubwa kuliko. Sasa hebu tuangalie kitu kimoja. Je, ni kweli ndani ni kubwa kuliko nani? Sasa tutapima kwa kuangalia headroom. So kwa hapa ndani tunapima kwa kuangalia headroom kuweza kujua je kama kweli gari ina space kubwa, na and to be fair Kwa sababu ni platform mpya, imekuwa designed kukaa chini sana, lakini pia angalia jinsi gani headroom ilivyokuwa kubwa. It's very roomy humu ndani. Angalia jinsi gani imekaa comfortably. Tumefanya review ya BMW X3 F25, kiukweli haina space kubwa kama hii gari huku nyuma ilivyo, which is very interesting kwa sababu hii gari inatakiwa iwe ndogo, lakini surprisingly ndani ni kubwa kuliko X3. So hiyo again ni selling factor nzuri sana ambayo mnaweza mkafine ukaiconsider unapokuwa na fine una check hizi gari. Of course kuna changamoto zake kwa sababu sasa the fact kwamba imekuja na a very roomy interior, imekuja kusacrifice boot lake sio kubwa sana. So tukaangalie boot afu tuone point inayomaanisha nini. Na again kwa sababu inakuja na power tailgate, kwa hiyo nikitaka kufungua boot na minya tu ile remote hapa. Unaona ile remote hapa, nikiminya pap, kama unavyoona umeona, boot lake linafunguka electronically tu, na hata ukitaka kulifunga unaminya button hii hapo pap, inafunga lenyewe. Lakini sasa kitu ambacho nilikuwa naambia ni kwamba the fact kwa sababu ndani kumekuwa kuna so much room interior, ukija kuangalia huku nyuma unaona buti kiukweli ni buti limekuwa dogo, sababu hapo ukianza kuangalia hapa, mfano tunaweka tu hii toolbox yetu hapo, tayari buti fine limeshafika mwisho. Of course kuna option ya spare tire chini, ukifungua hapo unaweza ukaweka spare tire yako huko chini, which is good. So kama X3 ambayo haiji na spare tire, hii inaweza kaja na spare tire ambayo ni kitu kingine ambacho ni kizuri. Another interesting thing ni kwamba hizi siti unaweza ukazilaza kupitia huku kunyuma. Kuna button ambazo ziko hapa ambao ukivuta unaona kule siti zina fine zinaanguka zenyewe tu electronically kama uchawi, ambao that way unakuja kupata tena space kubwa zaidi ndani ya kufanya ya kuweka mizigo kama kuna vitu ambavyo unataka kufanya uvicarry. Hii dudu unaweza ukalitoa, kulifungua, ukaingiza vitu vyako kirahisi zaidi, ambayo inakuwa ni much more interesting. Sawa. Sasa hiki ni kitu ambacho tu BMW strictly wame sacrifice makusudi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu katikati na fine anapata space ya kutosha ya kukaa. Lakini kuna kitu ambacho nataka tukiongea kuhusu hii gari ambacho kwa mtu ambaye unataka kununua for the first time it's very important ukakifahamu hicho kitu, kwa sababu make no mistake at some point kitakuhunt. Sawa, ngoja nikae hapa nikiongelea hicho kitu vizuri. Jamani, mnaona jinsi gani tuna Watanzania tunawapenda. Tunafanya kazi kwenye jua kama hivi, tunatoka jasho kuelezea kuhusu magari ili tu muweze kufahamu hivi vitu na nyewe sije mka make mistakes no fine mnapokuwa mnafanya mnapoenda kununua gari. Mind you, hii gari tumwambia imeweza kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2022. Sawa. Sasa kama mnakumbuka kitu kimoja, kuna engine ambazo tulikuwa tunaziongelea miaka ya nyuma kidogo ambazo zinaitwa N20. Zilikuwa ni engine za inline 4 zinazotengenezwa na BMW za petroli. Counterpart wake ni kuna N47 ambayo ni ya inline 4 na yenyewe ni ya diesel. Sasa hii N20 ambayo tumekuwa tunaongelea kwenye gari kama F30, F25 ni ka engine fulani ambayo kiukweli ni kama ka Slay Queen. Yaani ni kazuri lakini kanataka matunzo sana. Alafu kuna muda mwingine kitu kanaweza kakukera for no reason. Ambao kwa mtu ambaye ndo unataka kuanza maisha let's say na gari, hatushauri sana ununue gari ambayo inakuja na ile engine kwa sababu ya matatizo yake na tabia yake ya every time every now and then inakuwa fine, inataka ikutoe hela mfukoni. However, sasa hii engine ambayo ipo kwenye gari inaitwa engine ya B48. Sasa hizi ni generation mpya za engine ambazo zimeanza kutengeneza mwaka 2015 baada tu ya engine ya N20 kustaafishwa, hii B48 ikaingia kuja kuireplace N20. Sasa again, hii familia ya B series za BMW ziko za aina tatu. Kuna B38 ambayo inakuja na inline 3 piston 3 na turbo, alafu kuna B38, I mean B48 ambayo kama hii hapa inakuwa na turbo ambayo ni twin scroll kama ya kwenye N20, lakini pia kuna B58 ambayo ni inline 6 twin turbo ambayo inakuja kwenye trims ambazo ni kubwa zaidi za nini, za BMW. Sasa hizi ni engine ambazo ni mpya, lakini so far mpaka dakika huu ni mwaka 2024 ni ripoti chache sana ambazo watu wameripoti kwamba hizi engine za fine zimekuwa zina matatizo, which means BMW wamejifunza kitu kwenye kutengeneza engine za inline 4. Kwenye inline 6 hatunaga shida na BMW kwa sababu BMW always wana nail it when it comes to inline 6 engine, lakini kwenye inline 4 kumekuwa kuna matatizo, lakini kwenye hii engine rest assured kwamba kesi zake ni ndogo sana. Hakuna reports nyingi sana ambazo zimekuwa ripoti kwamba hizi engine fine zina matatizo. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba kwa mtu ambaye let's say you are looking forward kwamba kununua gari yako ya kwanza kama ina engine ya B48, you are safe to take it. Sasa I'll tell you more about the engine tunavyoendelea kuiendesha gari na gearbox zake ambazo inakuja nazo, lakini for now I would like to thank Molas Lubes kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kufanya hii kazi.
Ya kuelimisha Watanzania kuhusu magari na matatizo yake mengine yote. Kama wafahamu Molas Lubes, unaweza cheki, tuta attach link yao kwenye caption hapo chini and hope unaweza kufanya nao biashara kama una plan kununua magari kama haya hapa. So let's take it for a ride, lakini kabla tuja go for a ride, ngoja nionyeshe sehemu ambayo hii gari kiukweli kwa mtazamo wangu mimi hapa naona kama ina lag pakubwa sana. Design yake sio mbaya, lakini kuna sehemu moja ambayo mimi kiukweli naona kama ina lag. BMW, you could have done better. Ngoja nionyeshe ndani ya gari kulivyo, afu mtanielewa ninachoongelea ni nini.